Kufuatia hiki ambacho wananchi wamekifanya kwa msimu huu, nataka nikupitishe kwenye rekodi japo kwa ufupi sana. Miaka mingine ambayo Yanga imefanikiwa kuchukua ubingwa ni pamoja na mwaka 1968, 1969, 1970, 1971, 1972. Hii ni miaka takribani mitano ambayo Yanga ilichukua ubingwa mfululizo. Lakini miaka mingine ambayo ilikuja kuchukua ni mwaka 2008, 2009, 2010, 11, 12, 13, 16, 17, 21, 22, mwaka 22, 23, lakini pia mwaka 2023, 24, si ndio? Nahisi kama una kitu nimekiruka, iko hivyo. Sasa ni amekuletea kwa japo kwa ufupi tu namna ambavyo wananchi miaka mingine ambayo waliweza kuchukua ubingwa wa Tanzania bara, na hivyo ndivyo ambavyo wanakamilisha list ama orodha ya miaka 30, na pengine kwa mujibu wa taarifa ambazo walizitoa viongozi ni pengine kuna namna ambavyo tunaweza tukashuhudia paredi la nguvu kwelikweli kutoka kwa Young Africans baada ya kutoa ubingwa huu wa 30 kwa uzuri kwelikweli. Na kwa mantiki hiyo tayari Young Africans imeshakata tiketi ya kwenda kushiriki CAF Champions League msimu unaofuata, ambapo msimu huu waliishia hatua ya robo finali. Msimu ujao wataenda mpaka hatua ipi? Nadhani ni moja kati ya malengo ambayo wanayo kwa sasa, kwamba msimu ujao wanaenda hatua ipi kwenye swala zima la CAF Champions League. Msimu huu ilikuwa ni hatua ya robo finali. Je, msimu ilikuwa ni hatua ya makundi, yes, wakaenda mpaka robo finali. Je, msimu ujao watakuwa na mipango ya kufika hatua ipi kwenye CAF Champions League? Na kinachosubiriwa kwa sasa ni kumtafuta tu yule ambaye atakuwa ni mshindi wa pili kwa ajili ya kwenda kuungana na Yanga kwenye CAF Champions League, ambaye mpaka sasa hivi wanaonekana kuwania nafasi hiyo ni Azam pamoja na Simba. Yes, iko hivyo. Kwa hiyo Young Africans leo wameandika historia hiyo. Bado michezo mitatu ambayo endapo watafanikiwa kushinda michezo yote hiyo mitatu, basi watafikia alama 80 kumaliza mzunguko, kwa maana mzunguko wa ligi kuu, raundi ya kwanza na raundi ya pili watafikisha alama 30. Iko hivyo bana. Kwa hiyo Young Africans mambo yamemalizika. Yes.